Katika ile helikopta sasa kabisa, ndio ukweli, safari ya mwisho mjini Nairobi imeanza.
I'm telling you.
Nikikupeleka Kabarak, Kabarak, watu wanaingia na oh my God.
Ndio. Ndio. Ukiingia soda mkate maji.
Si soda na mkate peke yake, kuna maji, soda, mkate.
Soda mkate maji. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini naona kama ni unachukua mkate kwanza, kisha unachukua maji na unachukua soda.
Ndio. Ndio. Soda. Yes.
Na ninapoona jamani, watu wa Fanta wanaumia, naona Sprite ndio sasa imebaki Sprite.
Ndio. Kwa nini? Oh, sasa Fanta zimeisha. Maanake asubuhi tulipokuwa tunaanza show hapa Fanta zilikuwa mingi pia sana.
Fanta na unajua Fanta ingekuwa nzuri, manake nitakupa sukari nyingi, lakini naona Sprite ndio sasa iko pale juu ya meza.
So Fanta zimeisha. Fanta ziharakishwe. Ndio. Sugar ile.
Ni Sprite peke yake, Sprite na hakuna kuchagua.
Okay. No, lakini wale
Okay, let me tell you how to deal with this.
All right.
Ni wakati gani mzuri? Kumbuka hii shughuli itaenda mpaka saa 7, saa 8 ndio itakuwa, wanasema saa 6, lakini saa 8 naona saa 8 kabisa.
Ndio. All right. Ikiwa mwili unapelekwa sasa hivi sio shughuli ya kukawia sana bwana.
Lakini speeches nini vitu kama hizo ndio haina shida.
Saa hizi ni saa 1:30 na helikopta inakwenda kupaa.
Saa 1:30 tuseme shughuli, watu watulie.
Saa 2 mwili unatakana uwe Kabarak.
Okay, saa 2, saa 2, saa 3 hivi, unajua iko kwa mkono ya jeshi.
Unaingia saa 2. Ndio. Ndio.
So kitu ya kufanya, maji yako weka kando, weka hiyo maji kando, uiweke kando kabisa, wachana na maji kabisa, wachana na maji.
Kwa nini? Oh, okay. Okay.
Itakapofika, hii ni kwa watu ambao walikula kitu nyumbani kabla hawajakuja, unanipata? So tulia nayo ile mkate yako, ikigonga saa 4 kula nusu, kula nusu, uteremshe na soda nusu, unanipata? Kwa sababu ni boflo umepewa full,
Ukate nusu.
ukate nusu.
Saa 4 kamili ukule.
Kumbuka uko hapa mpaka saa 8 na mkate ni moja, soda ni moja, maji ni moja, unanipata? Usikuwe na haraka, usikuwe na haraka na tamaa.
No, kunayo zile bulls. Nyama, chakula iko, lunch iko. Lunch iko itakuwa. Hii ni kiamsha kinywa tu.
Kuna ng'ombe walitumwa.
I'm talking about what we are sure of.
Okay.
Kitu uko sure utapata. Unajua, ile nyama inaweza potea hapo ukose hata kuiona.
Okay. Ah.
So hebu tupige hesabu ya kitu ambayo uko nayo na hakika kuwa uko na
Mkononi.
Kila ambacho shashika.
Ulicho nacho mkononi.
fimbo ya mbali ya huyu nyoka. Tunapozungumza ile nyama ni fimbo ya mbali sana. Unanipata? So tuache tuongee, uko na nini mkononi sasa? Uko na soda, maji na mkate.
Boflo ile.
Unanipata?
Ndio.
So tulia.
All right.
Tulia. Kama ulikuja na hii ndio kitu ulikuwa unategea kabisa, basi saa 4 asubuhi ni kwa wale wenye walikuja kama tayari wamekula kitu.
Ndio. Ndio, ndio. Saa 4 asubuhi ikifika.
Kuna watu wako na njaa walikuja kama hawajakula chochote.
All right.
Sasa wamefika kabla tumbo haina chochote.
Okay.
Saa hizi tunapozungumza, toa slice 4. 4 pieces of slice. 4 pieces. Piga na hiyo Fanta yako paka pahali lebo imeandikwa Fanta. Itoe juu paka kwa Fanta. Fanta. Na uifunike na ukae na boflo yako kando.
Ndio. Okay.
Kisha utulie kabisa.
Okay.
Ikifika saa 4, wale wengine wakifungua, teremusha ufike hadi sasa nusu ya boflo, soda yako pia teremusha paka boflo katikati.
Ndio. Okay.
Hiyo ikupatie kusukume paka another 2 hours.
Okay.
Saa 6 kama mili, malizana na mambo ya soda kabisa na mkate.
Ndio. Na mkate. Okay.
Sasa saa hizo toa dasani yako, fungua pole pole.
Ubakie na maji. Aha.
Utulie.
Ukitegea kama nyama itakufikia.
Kama.